Hatuwezi kuwa wanyonge eti kwa sababu hatujaingia kwenye vikundi vyao vya kidini. Ndiyo, hatuwezi kuwa wanyonge kwa sababu hiyo, ila sio ndiyo unakuwa na uhalali wa kumtukana muasisi wa mbingu na dunia, yani Mungu. Hauna uhalali huo, nao ni miongoni mwa upumbavu. Ikiwa unaweza ukasema kwamba Mungu alituumba kwa kihelehele chake, yani wewe mzee, ningekuwa mwanao na mimi ningekugeuka vivyo hivyo, ningekuonyesha challenge ndogo tu, na mimi nikasema mzee, hustahili heshima yangu, kwa sababu na wewe ulinizaa kwa kihelehele chako na starehe zako za kipumbavu. Ni kiburi cha uzima tu.
Hivi mnasemaje kwamba mimi ni mwabudu Mungu ambaye ninyi mnamwabudu? Hajawahi shuka akasema ni mwabudu. Lakini zaidi ya hapo, mimi huwa nawaambia nyinyi watu wa dini kwamba Mungu ambaye mnamwabudu mnasema aliniumba. Okay, tukubaliane kwamba aliniumba, lakini nilimuomba niumbe? Kuumbwa kwangu wala sio hiari yangu, lakini pia hata kufa kwangu sio hiari yangu. Yaani kuumbwa kwangu basi ni yeye na kufa kwangu ni yeye. Maanake kuumbwa kwangu ni kihelehele chake na kufa kwangu vivyo hivyo. Sasa namwabudu kwa ajili ya nini ikiwa yeye amenileta naye ataniondoa? Namwabudu kwa ajili ya nini? Yani mfano, sioni kama huyu Mungu yuko sawasawa kichwani. Zaidi ya hapo, nyi wenyewe mnaomwabudu hamuelewani, wala hamna lugha moja, wala hampatani. Huyo Mungu ametutengenezea unyonge, ametuletea shetani ili sisi eti tushawishiwe tuende motoni. Yaani tushawishiwe na shetani twende motoni. Kwa hiyo kumleta shetani nako wala sio hiari yetu, na wala kuandaa kwake kwa moto sio hiari yetu. Huyu Mungu atakuwa dikteta, atakuwa katili sana. Dikteta na katili, siwezi kumwabudu hata siku moja, siwezi kujaribu hata siku moja. Mi baba yenu siwezi kuwa na hofu ya kidini hata siku moja. Kwa helini, nimemaliza.